KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tarehe 13 Agosti 2025, Mwenyezi Mungu akitupa fursa nyingine ya kushuhudia fainali za Anabel King Penalty Nyarugusu Camp. Kwa mara ya kwanza, idea nzuri inayoleta manufaa makubwa sana kwa jamii anayopenda michezo hapa kama Nyarugusu na nje Nyarugusu ni Tanzania kufurahisha. Hiki ni mara ya kwanza kwa kutokea Tanzania nzima, na hii ni michuano ya Anabel King Penalty, nikiona mastaa kibao sana wakijitokeza katika ligi hii. Mimi ni Filisoni Monasi ile Profesa Mosi, niite Mwamba Burudani, nikiwa mubashara kutoka KASACO Media, lakini Kani Omi akiboresha quality VIP. Naona wengi sana wakina Mpanda wakiwa pale wakishuhudia maPDG wa mitaa hayo, pesa ziko zinamwaga mwaga kama mchele vile. Taratibu za mwisho zinafanyika kwenye uwanja wa MS Stadium, uwanja uliobeba historia kubwa, uwanja uliobeba historia ya wachezaji wengi sana ulimwenguni, ndani na nje ya Nyarugusu. Fainali nyingi zimechezwa kwenye uwanja wa MS Stadium. Wewe ni nani hata uikosa fainali hii? Shuhudia, kaza macho ili tuwe pamoja sana katika michuano hii ya Anabel King Penalty tukiwa ukingoni kabisa. Penalty ya kwanza ikitaka kupigwa kwenye uwanja wa MA Stadium. Wavaliaji wa blue hao ni MA Sport, lakini Walabata wamevalia kijani na cheusi. Mwene akiwa golini, golikipa na namba 4 amejitokeza vyema. Penalty, super penalty. Licha ya hatua kali na anketi nyingi golini mwake, lakini goli limeonekana wapi? Limefichamia. Walabata au mwite Oswadi. Hayo ni majina ya Kichina bana, Oswadi. Vyema kabisa. MA Sport kuchukua nafasi nyingine, lakini De Gea akiwa golini, Terio yuko pale akitaka kuchukua uamuzi mzuri wa kuilipa timu yake ya MA Sport, aidha kuwapa maumivu makali siku ya leo kwenye jua la ushindani. Akimtazama mwamuzi, tayari niko vyema katika eneo langu la kucheza. De Gea mbele ya Terio, kipenga kimesikika, amechukua hatua kadhaa nyuma, 1 2 3, Terio anatisha, Terio anamkatia mauno kwamba wewe hauwezi kudaka penalty yangu, labda baadaye sana, lakini sio leo. Leo kazi unayo ni kazi ya ziara, kazi ya kutukuka kwenye uwanja huu wa MA Stadium. Mwene ameitwa tena na lango kuyumbishwa, aidha kuyumba mwenyewe au kuwayumbisha Walabata. Hey, haya majina bana. Haya. Dunia ameitwa kupiga penalty nyingine ya Walabata na akipangia vyema eneo lake. Macho na masikio ya wapenzi wa soka kamili Nyarugusu na nje Nyarugusu yapo kwenye uwanja huu. Dunia anasogea nyuma ili kuionyesha dunia inavyokuwa nzuri aidha mbaya kwa upande wake, mbele ya Mweneba Tuilonja. Dunia mauno yale yale aliyokata mchezaji Terio anarudishia dunia kwamba mwiko ni ule ule, panga ulilouia lazima uwe nao kwa upande wako pia. Sasa 5 mgongoni anakwenda kupiga penalty nyingine kwa upande wa MA Sport. Mwite Yaya Abasi, majina ya Wazanzibari hayo, aiza ya Waarabu, mbele ya Gea. MA Sport vs Walabata. Yaya Abasi 5 mgongoni, Gea akimsoma kwa hali ya juu sana, vipimo vingi kichwani, akili mingi sana, mathematics kinafanyika hapo na sio French. Anarudia golini baada ya kupata hitimisho katika akili yake, kipi cha kufanya na kipi cha kuamua. Yuko pale katika umahiri mkubwa, anapiga keti. Yes, the super penalty. Yaya Abasi mbele ya Gea, Walabata wananyanyuka pakubwa mno na kusema leo lazima wale bata, sio ombi, lazima waangushe miamba ya MA Sport. Yaya Abasi penalty yake mikononi mwa Gea. Sasa ni nafasi nzuri ya Mweneba Towilonja kuamua uamuzi wa kuipeleka timu yake katika inayofuata. Mara ya mwisho kumshuhudia Mweneba Towilonja ni mechi ya Baraka Mosa akiwa golini yeye kwa timu ya Baraka Mosa dhidi ya DM 1-1-1 kwenye uwanja wa Sefu Stadium, watoto wadogo Cup. Lakini hii ni Anabel King penalty namshuhudia kwenye timu ya MA Sport. Sasa anayepiga ni mchezaji kutoka Walabata. Yes, sasa anachukua hatua kadhaa nyuma John mbele ya Mweneba Tuilonja. Johnny baba mzazi kuandika bao la kwanza mbele ya Mwene Johnny. Kama Cristiano Ronaldo pale nchini Ureno, kimefanyika kwenye uwanja wa MS Stadium. Ni ukatili mno, ukatili uliotukuka ameufanya Vijana hao Walabata ni 7 CR nyuma ya boli, lakini akiwa pale Johnny na kufanya kitu cha kutukuka kabisa, kumpokea mwenzie kwa hali ya juu sana. Savimbi Dure akitengenezea huzi wake aliovalia na kuandika bao, aiza kwenda kuwawakilisha timu ya MS Sport. Dure ya Savir ameshikilia kiuno kuonyesha kwamba ni kizito sana mbele ya Gea, hatua kadhaa nyuma, 1 2 3, Ture the super penalty. Uwanja umeitika na umekaa kimya kuheshimu penalty ya mwamba huyu. Uwanja umepokea makubalio makubwa mno, lakini kwa heshima na taazima wamekaa kimya uwanja mzima na kuheshimu penalty ya Yaya Toure. Penalty nzuri kabisa ya kutukuka na kusifika kwa wapenzi wa soka hapa kambini Nyarugusu na nje ya kempo Nyarugusu. 7 mgongoni Dieudonné Walabata, lakini nafasi nzuri ya Mwenebato Wilonja kuitetea timu yake ya MS Sport katika lango lake, lakini si haba mwamba huyu 7 mgongoni mwite Dieudonné, hatua kadhaa nyuma, mguu wa dhahabu wa kushoto Dieudonné. Hii haikuwa penalty ya kawaida, ulikuwa ni nyuklia mkubwa sana. Haikuwa penalty ya hapa karibu, ilikuwa ni nyuklia kubwa na imeshuti na kutoa lango, kunyitoa nyavu zote na kupenya kabisa kwenda nje ya lango. Furaha ni ile ile ya Walabata bana, lazima leo bata iliwe, sio hombi. Lakini Maestro Dona mara ya mwisho kumshuhudia ilikuwa ni mechi ya AFD Maendeleo dhidi ya Alliance de Force. Dona Maestro akionyesha ubora mkubwa sana katika mechi hiyo. Leo namshuhudia kwenye michezo hii ya MS Sport ya Anabel King penalty. Je, Maestro Dona akikosa mchezo huu aiza penalty hiyo itakuwa imetamatika kwenye uwanja na Walabata wakasonga mbele na michuano hii, wao watarudi nyumbani, lakini sio tambali nyumbani kwao. Hogopa unashindwa nyumbani kwenu bana, ni kuleta aibu kubwa nyumbani. Dona Maestro mbele ya Gea. Nani mwenye uamuzi mkubwa? Anaulizwa, baba tayari? Eti yeye tayari, wewe ni ruhusu tuende kazi. Kipenga kimesikika cha mwamuzi ni kizuri endapo utashinda, lakini ni kibaya kipenga hicho endapo utashindwa. Gea na Dona Maestro Dona ni kumyumbisha, anapigwa haswa mpaka atoe maneno yake ya utumbo tumbo yote. Maestro Dona the super penalty, lakini ni penalty ya uamuzi kwa upande wa Walabata, walaji wa bata hao bana. Leo kula bata eza leo waliwe wenyewe bata. Mwenye akili mingi sana akinamisha kichwa na kufikiria kipi cha kufanya siku ya leo kuirejesha timu yake mchezoni, aweza kuiwilia mbali kabisa endapo atashindwa kutoa penalty hiyo ya mwisho kwa upande wa Walabata. Giroud hatua kadhaa nyuma mbele ya Mwenebato Wilonja, anainua mguu wake vyema, tambo nyingi Giroud kuwapa ushindi Walabata. Giroud sasa tunaweza kulala tayari, kazi imetamatika hii. Kazi ya ziada aliyoifanya Mwenebato Wilonja ni yeye yule yule aliyewaleta kwenye mchezo wa leo, ndiye anawarejesha kwenye kilele cha furaha watu wa MS Sport, na amefanya jambo la kutukuka mno, jambo la kuandikwa na mataifa yote, jambo la kukumbukwa na vitabu kuandikwa katika historia ya wapenzi wa soka kambini Nyarugusu na nje ya kempo ya Nyarugusu. Lakini ni uzuri mkubwa sana kwa Giroud, na inapangiwa penalty ya mwisho kwa upande wa MS Sport ambaye ni Gavi Pablo Gavi kupiga penalty ya mwisho ya kuwarejesha mchezoni timu yake ya MS Sport. Endapo penalty wataikosa basi itakuwa mbuge limetamatika kwenye uwanja wa MS Sport. Lakini doria inapigwa ni kubwa mno, kama Simba anayelinda watoto wake wasidhurike na mtu yeyote yule. Lakini Gavi naye ni mwamba si haba, akipima vipimo vyake kama sniper wa Ujerumani anayetaka kumtungua mtu waleta uzembe katika kazi yake. Sasa ni nani mwenye doria kama Simba au ni sniper wa Ujerumani Gavi Pablo?
Amevuta pumzi na kuchukua hatua kadhaa mbele sana kwenda Gavi Pablo. Penalti nzuri na ya kutukuka sana kabisa. Penalti ya maana mno. Penalti ya kurejesha mchezoni timu ya MA Sport. Sasa mzani unasoma ni katikati, mzani upo katikati au upo kwa upande mtu yeyote yule. Ni magolikipa kuongezeka ili tupate ushindi sahihi, ushindi ambao hauna makona makona. Hamna sare siku ya leo na haiwezi katokea hata iweje. Bora tulale hapa ili tupate ushindi wa mtu mmoja kuliko sare ya siku ya leo. Gea mbele ya Mwenebato Wilonja. Gea amemyumbisha sasa na gari ambalo lina breki linatereza tu kwenda chini na amekwenda vyema kabisa. Mwenebato Wilonja ni gari lililokosa breki, eza pikipiki ambayo ina breki inapata ajali muda wowote ule, ndo alivyofanywa katika lango lake. Sasa ni zamu yake kumyumbisha mwenzie, aweza kuyumbishwa yeye na kuondolewa katika mashindano haya rasmi. MA Sport dhidi ya Walabata. Kiuno kimekuwa ni kizito, kimeshikiliwa na Mwene. Hesabu mingi sana mbele ya Gea. Wote ni magolikipa hatari, wamefanya kazi ya ziada katika mechi hii. Anaotea Mwene. Full time. Leo bata inaliwa vyema kabisa katika mchezo huu. Walabata wamewini na mechi hii wamechukua yote kwa ujumla. Penalty imetolewa kwa viwango vya juu sana. De Gea ni yule yule aliyewaleta siku ile kwenye uwanja wa MS Stadium, anarudishia furaha waliyopoteza kwa muda mrefu Walabata. Sasa ni wina, sasa ni furaha, sasa ni ushindi mkubwa mno. Profesa nikiwakilisha kwa lugha ya Kiswahili, lakini Kani Omi akiboresha quality kwa hali ya HD. Hii ni Kasako Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.